MR yo locations in 58 na ni movie play yote.
Police mindo wapatia trauma codeine kwa system sizi shikwa na homa informer anatuma jo kwa koma exile ni kuhepa tu manoma magician kodede na nchezea matrix kakuna ngori mtaniko kwa mix 34 ndio hood block mesunda clips mabrana bleed siatambui macrips.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer and ka kawaida manze, let's get down to business. So manze, hii story ya wasee man, tutaiacha kuiongelea lini man? Because it's like every day something new comes up. Every single day something new comes up. And to be honest, imefika point yenye hata mi nimeanza kuchoka nayo man. And you all know me, mi ndo nakuanga excited about the beefs, about the smoke manze, about the rap. Mi ndio niko eager kuona Toxic Lyrikali hapo akiengage na hawa wasee, akibattle, akiwa taken out of his spot or ama approve wrong, approve kumbe he is really worthy of that spot and all that shit. Najua, I'm all about that, and I know some of y'all is too, especially my hip hop heads. Rap battles are good for the game. They are healthy, they make rappers better, and they make them release better music. Yeah, we all know that. But what's going on ishaenda beyond rap manze. Ishaanza kuwa some ignorant street shit which is very unnecessary. Na tunaweza argue they all brought it upon themselves, each camp manze. Now Onlymoh manze, jana ameenda IG live. He did the same thing AJ did, but Onlymoh made it even worse manze. Ye amepose na some of the goons who allegedly attacked Buruklyn. Nimetumia allegedly, I don't wanna place blames on them niggas, but come on, ka uliona hiyo clip unajua ni hawa say sura amewaficha, but wengine wamedunga to the same clothes manze. Hey, criminals are so dumb. But Onlymoh amepiga picha nao na akimock hiyo post yenye Mright alimake after the attack. You know, Mright alipost something kwa story, sijui nini, welcome huku ndio East kuna kuanga, alafu saa Onlymoh amepost story yake na something like that, akimock back with the people who allegedly carried out the robbery. So basically hiyo inatuconfirmia what we've been speculating all this time. 34 Brick were behind that shit. 34 Brick manze, hao ndio walituma magoons kwa Buruklyn. And I've been telling you all for a minute now manze, 34 Brick, they are really about that street life manze. At least some of them are. Na sijui mbona wameng'ang'ana na hiyo, na their music is actually taking off. You can leave all that shit behind, mwingie music instead of kujaribu kulazimisha huku kukwe Chicago manze. Just do something different man. Si lazima mkuwe na smoke na everybody, na si lazima uprove you're the toughest guy around. I love how Toxic Lyrikali lowkey anajidistance from hawa wasee. Ni kaa Toxic alishaona hawa wasee wenyewe wanaweza niletea ngori kwa career yangu, so kuna venye anaseti ka distance kidogo. So unajua Toxic ni pussy, Toxic ni good boy manze. Kwa doba zake ata rap all that gangster shit, but in real life manze ako on the straight and narrow, and that's something good manze. Simchachishi juu ya hiyo, kwanza nampraise for that. That's something good, that's what we should all aspire to. But sasa hiyo kujidistance from 34 Brick, I actually think it's a good move for him. Ni vile saa ako signed to Maurugwash manze, saa he's still Maurugwash's bitch manze. Maurugwash akisema jump, Toxic manze anauliza how high. That's just how record label deals work. Na nawambianga manze, kawe ni artist, don't sign a deal bila kuipitia page to page, read every single word. Kawe leo tafuta beste yako lawyer. Kama una beste lawyer, ni DM mimi Mojo manze, nitakwambia hii deal yenye unapewa ni kali ama ni ufala manze. Because so many artists are signed into this bullshit 360 deals. Kwanza Kenya already the music industry is not making enough money, tena uongeze msanii kwa 360, ai atasota tu for life manze. The managers na event promoters ndio watanona na do ya wasanii. But anyway manze, hii si video about kuchachia wasanii and na ma label promoters na ma 360 deals.
Na Toxic kujidistance from Maurgwash. Mainly I wanted to talk about Onlymoh claiming this thing that happened to Buruklyn. Hey, enyewe Onlymoh ni kichwa mbaya, man. Onlymoh ni kichwa mbaya. That nigga, we have never had a rapper like him in the mainstream, man. For the time being itakuwa entertaining, najua atawachekesha nini, atawa entertain nyi wase mnapenda hiyo shit, mnawa encourage hapo nini, hiyo kuclout chase, hiyo kutroll hao wasee, na he's blowing up, manze. This year nimekushow, niliwashow, man, this year nikaa inaenda kwa year ya Onlymoh because this year ameona success bigger than ashai kwa career yake. Tena hiyo beef ya Toxic na Buruklyn ikaongeza tena macho kwake. Tena a few months after that tena macho zikaongezeka kwake, hiyo story ya Kodede. Tena saa hii niko sure inaenda kuongezea macho kwake. Plus the music is actually delivering, so boys anajua kitu anafanya, boys anajua kitu anafanya. No matter how crazy and high on drugs the nigga is, he kinda knows what he's doing. But sending magoons to attack Buruklyn, unajua Buruklyn ni mapusi manze, unajua mkoro ya AJ. Mkoro ya AJ akishajua ni nyinyi ashapigia makarao manze. Haya, unacheza dawa se, hao ni makulki, dawa si kaa nyinyi. But anyways, pia Toxic Lyrikali aliita makarao na yeye ndiye alikuwa anaita Buruklyn macool kid na akasnitch kina Master Wong, ye na Maurugwash. So both of you are snitches manze, nyi wote ni ma rats, alafu mnafanya behavior that gives each other leverage over you. Like akiamua kuwa snitch ana snitch, wewe ukiamua kumsnitch unamsnitch, but nyi mlishawa snitch, sasa ni time yao kuwa snitch and they will do it manze. Mr. Right might not, AJ himself might not, but mkoro wa AJ, mkoro wa AJ, mkoro wa AJ atapigia makarao, atapigia inspector manze. Well, oh, they beat up my son, wamechukua kamera yake, wamevunja gari ya kuhaya kioo, blah blah blah. And y'all are gonna get in trouble for this shit, man. Hamta get away na hii shit. But anyway, Onlymoh manze owning up to this robbery, this attack on Buruklyn Boyz was definitely not something I saw coming. I predicted it was them. I was speculating those could predict. Nilikuwa na speculate, but I actually thought it ni marandom robbers. Kumbe manze ni magoons wa Moha. Ah, damn. Music Mojojojo out.
Naweza jidefend, I'm different, I'm different. Na siwezi hata nikajidefend.
Baba Kim.
Goshodo niyo kila siku different. Mili kubwa naweza jidefend.
Wasanii wengi wakali but I'm different. Wewe ulisema unadua una pretend. See, I don't even dance, I'm different. Na bado mi ni dancer, si pretend. Class depends, sometimes muta cash bebe. Flash me tense, matibabu utapata kwa bed. Unadhani unaniweza na mabuzz pekee. Mi nita make it bila wewe jo magirls tete. Ket kate, ile design ya Riech Matek na stretch katek. Sengine na jifeel kaseta, Riek Matek na of course nime YHKN. I'm blessed of course angine mona marapa kachiet. Ukitaka kuningiza baridi tumbo haiwezi. Naweza kuladi mamako kule mrasha sichezi. Mimi ni mtofauti na hao vijana wengine dipenji. Nini itafanyika shenzi tapapata na shenzi.
Nataka demu dance salsa different, lakini goshodo naweza jidefend. Mimi ni kijana.